Well, so mwisho wa wiki hii hapa Burna Boy ametumbuiza kwenye tamasha la Sunny Hills 2024 iliyofanyika huko Pristina, Kosovo, tamasha kubwa zaidi la muziki nchini humo na kuwavutia wapenzi wa muziki kutoka kote duniani. Sio, unanielewa? Sasa wakati ambapo Burna Boy alikuwa akiperform, star huyo wa Nigeria alinusurika kuanguka vibaya baada ya kukanyaga juu spika akitembea kuwafuata mashabiki zake. Hali hiyo haikumzuia of course kuendelea na kuwapa burudani mashabiki zake, kwani aliendelea kutumbuiza licha ya kunusurika kwa ajali hiyo mbaya. So unaweza ukaangalia hapo kwenye hiyo video, like real ingetokea, tuombee, like angeanguka Burna Boy hapo angeumia vibaya mno. Of course si mara ya kwanza hii kwa mastaa wakubwa kuona tukio kama hili, mastaa kibao tu tena Burna Boy kanusurika, wengine wanaanguka kabisa, lakini wanakuwa wananyanyuka, wanaendelea na show. Kama utakuwa na kumbukumbu last week katika show ya Jay Melody pia of course Marioo aliteleza akawa kama ameanguka fulani hivi pia na yeye kwenye stage. So una comment gani kuhusiana na uandaaji wa matamasha au zile swag za msanii kuwafuata mashabiki zake? Pengine waziache wa stick tu kwenye stage au mapromoter ambao wanakuwa wanaandaa hizi show, wao wanafanya vitu gani kuhakikisha kwamba hizi vitu hazitokei, kwa sababu wengine wanaanguka kabisa na kupoteza maisha. Tumeshaona hiyo kwa mtu mzima Costa Titch kutokea pale South Africa na ishi nyingine kama hizo. Tuambie hapo sehemu ya comments. Mimi ni Tuzo Kwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Shadow.